Tanzania imethibitisha kuwa imeanza mazungumzo na kampuni ya teknolojia ya China, China Aerospace Science and Technology Corporation CASC ili kuimarisha teknolojia ya habari. Waziri wa Habari na Mawasiliano na Teknolojia Nape Nnauye amefanya kikao na kampuni hiyo Jumatano akiwa na katibu mkuu wake, maafisa kutoka TCRA, UCSAF, TTCL, Tume ya TEHAMA na TBC. CASC ndiye mkandarasi mkuu wa anga za juu wa Uchina ambaye amefanya majaribio kadhaa yenye mafanikio ya kupeleka parashuti ya urefu wa juu kama sehemu ya mipango ya kukusanya sampuli za asteroid na kuziwasilisha kwa usalama duniani. Nape Nnauye amesema kwa ufupi baada ya mkutano huo kuwa pande hizo mbili zinalenga kuimarisha mashirikiano katika teknolojia ya anga ya juu na ulinzi wa taasisi za binafsi. Hii ni sehemu ya mikakati ya serikali katika kujenga na kukuza uchumi wa kidigitali ambao utatoa maisha bora kwa Watanzania kupitia TEHAMA, alisema Waziri Nape Nnauye. Hatua hiyo mpya imekuja kufuatia uamuzi wa China kupanua sera yake ya diplomasia ya anga ya juu kwa kuzikaribisha nchi mbalimbali hasa nchi za Afrika kuchangamkia fursa zinazopatikana katika uchunguzi wa anga, kuboresha sayansi na kuzalisha wanaanga wengi zaidi. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.